Mafuriko Rufiji, lakini pia heka 13,000 kunufaisha wakulima huko Rufiji. Mambo yalikuwa ni mazuri sana, na kuna habari picha hapa. Ni mkutano huu wa kampeni za wagombea, na ilikuwa ni mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, na inamuonyesha mwenyewe Samia Suluhu Hassan, lakini pia habari picha inaonyesha makada na wanachama na wananchi kwa ujumla wakishangilia wakisikiliza hoja hizi. Lakini pia CCM si rahisi kumnyima kura Samia, ukurasa wa 3 kuna undani wa taarifa hiyo. Wakati habari nyingine inasema mitambo 8 kukabili shida ya maji da, ukurasa wa 3 kuna undani wa taarifa hiyo. Wakati habari nyingine iliyopewa uzito hapa inaandika wenye ulemavu wampongeza Dr. Mwinyi kuwathamini, ukurasa wa 19 kuna undani wa taarifa hiyo. Taarifa nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki imeandika Samia kuanza kampeni da leo, ukurasa wa 3 kuna undani wa taarifa hiyo. Wakati mahakama kutoa maamuzi pingamizi la Lissu kesho, ukurasa wa 20 kuna undani wa taarifa hiyo. Habari nyingine iliyopewa uzito hapa inasema serikali ya Ada Tadea kuunda taasisi ya upelelezi. Serikali ya Ada Tadea kuunda taasisi ya upelelezi, na huyu si mwingine ni mgombea urais kupitia chama cha Ada Tadea akitoa hoja zake kuhusiana na namna ambavyo serikali yake ikipita itaunda serikali itakuwa na kitengo cha upelelezi, ambaye yeye si mwingine anamzungumzia Georges Gabriel. Tupate kumsikia hapa akinadi sera zake pia.
Tunataka kila mkoa uwe na helikopta. Helikopta sio za kawaida, helikopta ya kijeshi ambayo wanaita Apache helicopters. Hii ambayo inaweza ikashambulia adui, hii inaweza ikaenda kwa kasi, hii inaweza kufanya shughuli kwa haraka ili mtu yoyote anayefanya uharibifu iweze kumpata. Lakini vile vile magari ya kisasa ambayo yana kasi kubwa ili kuhakikisha kwamba mtu akifanya kosa akakimbia atafuatwa, atapatikana ili wananchi wawe salama. Lakini tunabandua pale kile kitengo cha CID, tunakitoa kule, tunakipeleka na kuunda kitengo maalum ambacho tutakiita taasisi ya upelelezi ya taifa, au tuite Bureau of Investigation in Tanzania. Kwa nini? Tunataka tuwe na kikosi maalum cha upelelezi. Kama wale wanaojua kuna kikosi kimoja kule Uingereza kinaitwa Scotland Yard, au kule Marekani FBI. Wale ukifanya kosa papu leo dakika 5 tu wameshajua mambo yote kila haraka. Sawa sawa. Tunataka tubadilishe ili tuhakikishe Watanzania wanakuwa salama.
Sawa, huyo ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Ada Tadea ambaye ni Georges Gabriel Busungu alipokuwa kinadi sera zake huko mkoani Geita. Bila shaka umemsikia na umeelewa alichokizungumza. Msikilizaji, nambari ya kuweka ujumbe wako ni 0779729593. Niwekee ujumbe wako hapo na mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Unasikiliza Chana Kurasa ya Amka Tofauti ndani ya AFM kupitia masafa ya 92.9 kutokea hapa Dodoma. Mambo yanakuwa ni mazuri na sisi tunakuambia kuwa tofauti, na jambo linakuwa zuri zaidi kama utatembelea pia website yetu ambayo ni www.afmradio.co.tz, wakati Instagram na X zaman Twitter tunasomeka kama @afmradiotz na YouTube ni A Digital TZ, wakati huko Facebook tunasomeka kama AFM 92.9 kuwa tofauti. Mimi naitwa Ndaki William, tembelea mitandao ya kijamii, andika Ndaki William, ile William inakuwa ni double L alafu kuna A pale, Ndaki William, mambo yanakuwa ni mazuri zaidi.